Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa ya chemchem toka mlima Rungwe.
Na fursa ya wakulima sasa hivi wamepata fursa nzuri, watakuwa wanaleta hapa hapa na watawasaidia wakulima wengi wa maeneo haya.
Mimi nichukue fursa hii kuwapongeza sana Majinjah kwa uwekezaji huu mkubwa wa kiwanda cha kahawa, kwa sababu kwanza utawasaidia wakulima wa Mbozi, lakini hata maeneo jirani, mkoa mzima wa Songwe, hata mikoa mingine ya jirani ambayo wanalima kahawa, wanaweza kuleta sasa hapa kahawa yao na ikaongezewa thamani. Kwa hiyo hata wao wanaweza kuboresha yale matunda ya kilimo chao. Unajua kuongezeka kwa thamani katika ule mnyororo unawasaidia sana wakulima, kwa sababu anakuwa anapata faida. Kwa mfano, ingebidi asafirishe kahawa yake kwenda mbali. Sasa hana haja ya kusafirisha, kiwanda kiko hapa. Kwa hiyo manake gharama zile za kilimo zinapungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo atakuwa anapata yeye faida kubwa zaidi kuliko ile aliyokuwa akiipata mwanzo. Kwa mimi niwashukuru sana Majinjah kwa uwekezaji huu mkubwa, lakini niwapongeze kwa kuona kwamba Mbozi huku tunalima sana kahawa na wao wameamua kuwekeza huku huku ambako tunalima kahawa. Kwa mimi ninawapongeza. Lakini pia ni toe rai kwa wakulima sasa, wale ambao pengine walikuwa wanasuasua kidogo na nini, wanaona uvivu kuwekeza zaidi kwenye hili eneo la kilimo cha kahawa. Sasa kiwanda kiko hapa na uzuri kiko karibu kabisa na eneo la AMCOS, ambao hao AMCOS ndio wanaokusanya kahawa ya wakulima. Kwa hiyo sasa maana yake mkulima anaweza kuona kahawa ile aliyovuna inaisha vipi mwishoni. Kwa hiyo anaweza kuona sasa yale matokeo, maana huko mwanzo walikuwa hawajui kahawa inaishia. Sasa hapa ataweza kujua kahawa yake tangia kabidhi kwenye AMCOS, ifanyiwe usafi, iingie kiwandani, na sasa matokeo ya mwisho yote yanaweza kupatikana hapa. Kwa mimi ninawapongeza sana na kwa kweli tunawatakia kila laheri, na kwa yani kipekee kabisa niwashukuru sana kwa kuunga mkono serikali yetu ambayo inasisitiza kuhusu viwanda, lakini inasisitiza kuhusu kutengeneza ajira kwa ajili ya vijana wengi ambao wanamaliza vyuo vikuu, wengine wanamaliza vyuo vya kati, na vijana wote kwa kweli, kwa sababu hapa ukiwa ni wakati wa msimu, wapo vibarua, wapo wafanyakazi, wataalamu, wote hao wanapata kazi hapa. Kwa mimi ninawapongeza kwa kuunga mkono juhudi za serikali kuwatafutia vijana wetu ajira, lakini pia kujaribu kuwasaidia wakulima ili waweze kupata thamani halisi ya mazao yao. Nadhani kwa upande wa masoko ya bidhaa sasa zitakazotengenezwa hapa, mimi nafikiri kwanza tutaanza na soko la ndani, kwa sababu hata sisi ndani tunahitaji na tunatumia kahawa. Lakini kuhusu masoko ya nje tunaweza kuona juhudi ambazo zinafanywa na serikali ya awamu ya sita ya kwenda hapa na pale kujaribu kuzungumza na wawekezaji ambao wako kwenye maeneo hayo ili waweze kutusaidia. Na hapa juzi juzi tuseme, mmeona namna ambavyo Mheshimiwa Rais alikuwa anajaribu kualika wawekezaji kutoka sehemu nyingine mbalimbali za dunia, na kwa hivyo ameitangaza nchi yetu. Sasa katika kule kuitangaza nchi yetu, na sisi tunavyoendelea kusisitiza viwanda vilivyopo nchi yetu, fursa zilizopo nchini kwetu, ni dhahiri kwamba tutapata masoko huko nje, kwa sababu watu watakuwa wanawaza, ni ile nchi niliona kwenye labda kwenye TV, ni ile nchi nilisikia fulani akizungumzia kahawa yao hii hapa, na sio tu kahawa yao, lakini kahawa inayotoka Mbozi. Kwa hiyo nafikiri mambo yatakuwa yanaenda vizuri.
Majinjah Logistics Limited tunatoa huduma ya usafiri wa abiria kila siku kutoka Dar Kyela Dar, Dar Tunduma Dar, Dar Sumbawanga Dar na Dar Bukoba Dar. Ni mabasi mazuri ya kisasa semi luxury. Abiria wa Majinjah Special atapata vinywaji na vitafunwa akiwa safarini, huku akiburudishwa na mziki na filamu za kusisimua. Tiketi zinapatikana vituo vya stendi kuu ya mabasi ya Ubungo Dar es Salaam, stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, stendi kuu ya mabasi Sumbawanga mjini na stendi kuu ya mabasi Bukoba.
Mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769837770 na namba 0758628255 au kwa barua pepe yetu info@majinjah.co.tz.